Shule nyingi za kibinafsi zimelazimika kugharamika zaidi ili kukidhi mahitaji ya mfumo wa CBC. Ujenzi wa madarasa na maabara pamoja na kuajiri walimu wa gredi ya 7 ni mojawapo ya mahitaji kabla ya wanafunzi kujiunga na shule Januari mwaka 2023. Francis Mtalaki anatathmini kibarua kinachowakodolea macho shule za kibinafsi, huku muungano wa shule hizo ukisema kwamba upo tayari kupokea wanafunzi wa gredi ya 7.
Shule za kibinafsi zinakabiliwa na kibarua cha ujenzi wa madarasa ili kutekeleza sera mpya ya masomo hasa ngazi ya chini ya sekondari. Wakuu wa shule za kibinafsi nchini walikongamana katika hafla ya uzinduzi wa shule ya Mary Joy Junior Secondary School. Wanasema wapo tayari kutekeleza mfumo mpya Januari mwaka ujao.
Kila jambo linapokuja likiwa lipya, lazima litakuja na gharama zake, na kwa sababu lazima litakuja na gharama zake, wewe ukiwa kama mwekezaji lazima ujitayarishe.
Serikali inashughulikia mambo vilivyo inavyotakaniwa, na sisi kama private schools tumejishughulisha na tuko tayari. Kama unaona jengo hili la safari tumekuja hapa kulifungua rasmi, unaona sisi kama private schools sote tuko tayari.
Boys, we are putting up facilities that are acceptable to all our children, even to those who are having special needs.
Katika shule hii kwa mfano, mwekezaji amelazimika kuwekeza mamilioni ya pesa. Kubatilishwa kwa gredi ya 7 hadi 9 kumewakanganya wamiliki wa shule za kibinafsi, huku waliowekeza mapema kwa kujenga madarasa wakilazimika kubadilisha mikakati ili kukumbatia mabadiliko ya ripoti ya jopo kazi la marekebisho ya mtaala wa CBC.
And parents need to cooperate to ensure that the children go to the next level. That's why we have day schools in every part of the country.
Kando na ujenzi wa madarasa, wamiliki wa shule za kibinafsi wanatakiwa kuajiri walimu wa gredi ya 7 ifikiapo Januari.
Walimu wako wengi ambao hawajaajiriwa na serikali, na sisi tunatumia ile fursa na sisi tunawapata wale walimu. Na tunashukuru pia serikali kwa sababu imechukulia hili jambo kwa uzito, na wameahidi ya kwamba tunapofika mwakani, tukianza mwaka, wataajiri walimu 30,000.
Tunaomba serikali watoto wasikaguliwe ama wasibaguliwe kuonekana kama watoto wa private na government. Wote hawa ni watoto wa Kenya.
Wadau hawa wa elimu wameiomba serikali kuhakikisha kuwa mpango wa kila mwanafunzi kujiunga na ngazi ya kwanza ya shule ya upili unatimia.
All the county directors of education together with their deputies have to ensure that all children move to the next level.
Kwa hivyo kama kuna uniform ambazo watoto watahitaji kubadilisha, lazima uwe umejitayarisha. Kama ni vitabu, lazima ujitayarishe.
Haya yanajiri wakati kongamano la walimu wakuu wa shule za msingi likitarajiwa kuanza rasmi hapo kesho. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.